Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Masange TV, tukiendelea na halka nyingi ambazo tukikutana na al-akhi na Sheikh Shafi hapa tukijadili mambo mengi, lakini kuna kadhia moja ambaye ile nakupongeza kwanza Ustaz Shafi min swamimi kalbi ya kupata ujasiri kuongelea jambo ambalo watu wengi kwanza wako kinyume nalo, yani swala la kuthibitisha kwamba mashia si makafiri. Ni jambo ambalo hii tumeona wengi walikifanya ulama wale ambao pia wanaofuatilia sana, tunaona ulama wa wale wakubwa wakubwa ambao achana nao maduatu wengi, ulama wakubwa wengi ndio wanacho hicho kitu takribu madhahibi ile, lakini kwa huku kwetu watu wengi hawana hicho kitu.
Naam.
Sasa pia nikupongeze, ni ujasiri wa hali ya juu ambao uliofanya, ambapo watu wengi japokuwa wanakupinga, lakini naamini insha Allah mbeleni watu wengi sana wataelewa.
Shukran, shukran,
Na nakupongeza sana kwanza katika hilo.
shukran.
Lakini Ustaz Shafi, katika hiyo nukta ambayo uliongelea, kwani wewe katika kuongelea kwako kuhusu Ushia na kubainisha ile itikadi yao na kuongelea kuhusu mawahabi ile itikadi yao, target kubwa ni ipi? Yani lengo kubwa ni kutaka watu tuwe mashia ama ni kufanyaje katika hilo?
Shukran. A'udhu billahi samii al-alim minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri swali lako tutaliita ni swali mtambuka, kwa maana lina njia nyingi, yani linaingia kwenye engo nyingi. Kwa hivyo kidogo jibu lake litahitaji tugusie nukta hii, hii na hii ili liwe wazi. Kwa nini nazungumzia masala haya ya Shia na Mawahabi na vitu kama hivyo? Target yetu ni nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweza kujiuliza hivyo. Nitaanza kwanza, target yetu nini? Au hizi harakati zetu zinaingia katika yani engo gani?
Naam. Nataka nini?
Madha nurid, tunataka kitu gani katika jamii? Nafikiri kuna harakati ambazo kwamba zimeanza toka miaka ya nyuma, toka muda mrefu, ambazo kwamba zilikusanya ulamai wa madhehebu zote.
Naam.
Harakati hizo zinafahamika kama at-taqribu baina al-madhahib al-islamiyya, kuweka karibu baina ya madhehebu ya Kiislamu.
Naam. Islam.
Kumeona
Naam.
harakati hizo zimeanza muda mrefu na zinakusanya ulama wa madhehebu zote, na katika nchi zote zilizoendelea, labda Misri, Irani, Saudia na sehemu nyingine, Omani, huwa zinafanyika mikutano kila mwaka, inafanyika mikutano ya kujadili mambo hayo tu.
Omani ile Naam.
Na kuna tuseme kama ni taasisi maalum ambayo kwamba ya kimataifa ambayo kwamba kazi yake ni kushughulikia at-taqribu baina al-madhahib al-islamiyya, ambapo kwamba hata huku labda mashekhe wa BAKWATA na wengine huwa wanaalikwa katika mikutano kama hii.
Naam. Naam.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba au hizi ni harakati ambazo kwamba watu wa kawaida huwa ni ngumu kuzielewa, lakini wale ulama wanazijua.
Kuelewa. Wanajua.
Kwa hivyo wale ulama hata wakitusikiliza sisi huwa wanatuelewa. Huwa napata mara nyingine,
Ni kitu ambacho ni ad kwa wao
naam, huwa napata mara nyingine message kutoka kwa mashekhe wa ndugu zetu wa BAKWATA na wengine wakitupongeza katika hizi harakati, kwa sababu wanajua tunachokifanya.
kubwa.
Kwa hivyo watu wengine wa kawaida wanakuwa wanaona tunawachanganya,
Afu wanaona kama umepotea pia.
kama umepotea, yani mbona hueleweki? Maana hapa katika hii mimbari yangu leo utasikia nazungumza vizuri Shia, leo kesho utasikia nazungumza mazuri ya Ibadhi, kesho utasikia nazungumza mazuri ya Mu'tazila. Nasema huyu hana msimamo, huyu msimamo mseto.
Wewe unataka wewe asabia ule mtu
Yaani kumbe hawajui kwamba mimi kuwa Sunni si kibali cha kuto kuwazungumza kwa uadilifu watu wa madhehebu zingine.
cha watu wengine
Kwa hivyo tunapozungumza Ushia au tunapowazungumza, kwa sababu mimi sielezei itikadi za Kishia, tunaeleza Shia bwana, sisi tunaelewa ni hivi ni hivi ni hivi, ni madhehebu kama madhehebu zingine.
sio mambo zingine ambazo
Yaani nafikiri kuna kitu kimoja watu hawajaelewa. Unajua watu, mfano ukisema Ahlus Sunnah wal Jamaa, kuna baadhi ya watu wanajua ni kama ndio Yani alfirqatu najia au kundi teule la Mungu.
Watu wa peponi, firqatun najia. Ya Mungu.
Ushaona? Kwa hivyo wewe chochote utakachokifanya haikudhuru maadamu uko chini ya mwamvuli wa Ahlus Sunna wal Jamaa.
Watu wengine wa motoni.
Wengine waliobaki ni watu wa motoni.
Na kuna watu wengine wanaamini kabisa mtu asipokuwa katika yale madhahibu pia manne anaona kwamba amepotea katika masala ya kifiqh.
Huyo amepotea. Nafikiri naam.
Pia na hiyo ni changamoto. Siku moja tutakuja kuelezea pia na hilo kwa
Hiyo ndio ni changamoto. Kwa hivyo tunapozungumza Shia hatuwalinganii sisi watu kwenda katika ushia,
bali wa ile taswira ambao wanaojua kwamba ya ukafiri,
bali tunawapa uhalisia wa taswira ya Shia ili tuwe na i'tisam.
ili tupatikane katika itisamu ile.
Nini maana ya kuweka karibu baina ya madhehebu ya Kiislamu? Je, ni kwa maana kila mmoja aache madhehebu yake alafu tu, yani kila mmoja, kwa sababu madhehebu hii ni barafu, hii ni barafu.
Ana
Je, tunamaanisha tuzikusanye hizi barafu au tuziyayushe, zitoe myayusho wa barafu tofauti tofauti, au tunamaanisha nini? Tunasema kila mmoja anabaki katika madhehebu yake, kwa sababu nafikiri mimi ukimfuatilia darasa zangu tu utaelewa.
na
Nasomesha hapa karibu, nasomesha Sifatul Qaribi fiqh Shafi'i, nasomesha Sifat Salat Nabi fiqh Shafi'i.
watu wa aina mbalimbali.
Yani vitabu navyosomesha, ushawahi kuona kitabu cha Jaafaria au cha Kishia hata kimoja nakisomesha? Wachilia kwenye mitandao, hata ukija kwenye halka zangu za kielimu hapa utakuta wanafunzi, hata hapo umekuta kijana yule alikuwa hapa, na umeshika vitabu vya Kishafi vya Kisuni nini.
Wengi Shafiia,
Kwa sababu labda kama kwenye media labda inaweza ikawa na sura hii. Hapa nyumbani kwangu kuna mtu, kuna CCTV kamera hapa, mtu anachukua anaangalia. Sinaweza kusomesha ninachotaka. Lakini watu wanakuja kusoma nini hapa?
madhhabu ya Shafiia, fiqh Shafiia,
Madhhabu ya Shafi. Kwa hivyo mimi nina madhehebu yangu, wewe una madhehebu yako, yule ana madhehebu yake, lakini kuna mwamvuli ambao kwamba ni mpana zaidi ya madhehebu, ambao kwamba ni al-Islam,
ambao wote tunaingia tunakuza, unatukusanya watu wote
unatukusanya watu wote. Kwa hivyo tunasema kila mmoja abaki na tofauti zake, lakini linapokuja ni jambo la Uislamu tuwe kitu kimoja, kama ndugu zetu hawa wasiokuwa Waislamu, kila mmoja na dini yake, kila mmoja na madhehebu yake, huyu sio Anglikana sio nini, lakini linapokuja jambo la Ukristo wote wanaacha tofauti zao, wanakuwa kitu kimoja.
tukusanyike pamoja. Lakini inapokuja jambo lao watu wote wanakuwa kitu kimoja.
Sio kitu kimoja katika itikadi, kitu kimoja katika imani ambayo kwamba waliokuwa nayo, lakini katika madhehebu kila mmoja anabaki na madhehebu yake.
Waliokuwa nayo
Kwa hivyo watu wanauliza, mbona unatuchanganya? Kwa hivyo nataka tuwe mtu kumzungumza vizuri mtu mwingine haimaanishi kwamba yeye amekuwa ni yule na yule amekuwa ni yeye.
yule
Kwa hivyo leo mathalan Sheikh Jalala mathalan kiongozi wa Shia akija kuzungumza, humsikiaje mara nyingi anazungumza usuni vizuri.
anazungumza
Kwa hivyo akiusifu usuni, maana yake Jalala na wafuasi wake washakuwa masuni.
hapana.
Haimaanishi hivyo. Leo mathalan hata hao viongozi wa kisiasa anaposimama mathalan, mara nyingi unaweza kukuta kiongozi mara nyingi wa chama kingine, mathalan ACT au chama kingine, utamkuta azungumza mazuri ya rais au azungumza mazuri ya kiongozi wa chama pinzani kulingana na yeye mwenyewe.
Naam,
Kwa hivyo inamaanisha kwamba yakashahama kutoka kwenye chama chake kashakuwa chama kingine.
hapana.
Ukimzungumza mwingine vizuri inamaanisha wewe ni muungwana, haimaanishi kwamba wewe ushakuwa yeye na yeye kashakuwa wewe. Kwa hivyo sisi tunazungumza harakati zetu ni harakati maarufu inaitwa at-taqribu baina al-madhahibi al-islamiyya. Huo ndo mrengo wetu.
Lakini pia hata dini pia si Uislamu wenyewe unatutaka tuwe hivyo. Yaani Uislamu haututaki kwamba kwa sababu huyu ni madhhabu fulani aonekane ni kafiri ama si Muislamu.
Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Na hapo ndo kuna changamoto.
Naam, Mwenyezi Mungu anasema kusiwapelekee kuwa na chuki au na magomvi au na tofauti na watu wengine, kusiwapelekee huko kuwa na tofauti nao, msifanye uadilifu.
Na
I'dilu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa, hilo ndio lilo karibu, yani lenye kuwa kurubisha na ucha Mungu.
lakini pia kuna ulama wakubwa ambao wamethibitisha na wamefanya hivyo, au ni wewe tu ndio umeanzisha hizi harakati?
La, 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 si harakati ambazo kwamba nimezianzisha mimi, ni harakati ambazo kwamba Al-Azharu Sharifi inazikubali, bali ulama wa Azharu Sharifi wanasimamia hilo.
Na
Nafikiri kama unafuatilia mitandao utasikia mara nyingi nani yule Ahmadu Tayyib Sheikh Al-Azhar akizungumza Ashia ikhwanuna, Shia ni ndugu zetu kadha kadha, bali wanasema katika masala ya fiqhu, katika hasa ahwalu shakhsia, mambo ya ndoa na vitu vingine, asema huwa wanatumia fiqh za madhehebu ya Jaafaria katika baadhi ya kadhaya.
Na aliulizwa akasema ni katika madhhabu, katika yale madhhabu amesema 7 au 5 hivi. Hata ushia na wenyewe upo katika zile madhahibu ambazo zinazo 7 Sunni ya
Saba, ambako madhehebu nne za Kisuni, alafu kuna Ibadhi, alafu kuna Zaidia, alafu kuna Jaafaria.
na kuna zaidi Jaafar ya tuseme Ahmad Tayyib ambaye naye ni mwanachuoni mkubwa naye anathibitisha.
Naam. Naam, alama kabir, naam, la yushaqu lahu ghubar.
Sasa tuseme kwamba ni harakati za ulama ambao wanazozifanya. Changamoto ni wale ambao watu wakati na kati,
Watu wa kawaida
wale watu ndo wana changamoto ambao wanafanya tafriqu baina almuslimin, yani kuwafarakisha Waislamu.
wao wanajua dini ni kufarakanisha, kama tunavyoona mahubiri yao, yani mahubiri ya chuki au makafiri imide kadha, yani mtu hata kumzungumza mtu kwa ubinadamu.
Na sasa katika hilo hapo naona pia tuingize kwamba wale mawahabi naona na wenyewe wamechangia pakubwa sana hilo swala kuonekana kwamba hao watu ni makafiri, tusio kitu kimoja.
Shia ati mawahabi hawajachangia kuchafua Shia peke yake, bali mawahabi wako kuchafua madhehebu zingine isiyokuwa madhehebu yao.
Bali hata
Utasikia ukitaja Ibadhi makhawarij yao, kitaja Sufi ni khurafi. Unajua maana ya khurafi? Unajua kuna watu wengine hawajui khurafi maana, unajua unaona kama jina la Kiarabu yani kama zuri zuri.
zuri.
Khurafi maana yake nikupe kisa chake tu. Huyu ni mtu katika kabila fulani la Waarabu, wanasema wenyewe alichukuliwa na majini. Alichukuliwa majini akaketi kule ujinini muda mrefu, baadaye akaja akarudishwa. Alivyorudishwa sasa akawa anaeleza mambo ya kule ujinini. Sasa maisha ya majini na sisi ni tofauti, ni sawa? Kwa hivyo akawa anaeleza vitu ambavyo kwamba haviingii akilini, yani khurafa, ngano yani. Ushaona? Yani kama ushaona unaambiwa sungura kajenga nyumba, fisi akaja ikibomoa, kuna jini fulani hivi alimla mwana, yani hizi story mbona hatukuelewi mwenzetu?
Ndo maana yake.
Yani kama sasa hivi ukizungumza na mtu akawa anakueleza story ambayo kama haziingia akilini. Sasa hivi vijana wanasema dishi limeyumba.
Tuseme na wao ndo maana yao wana maana ni watu ambao
Kwa hivyo hiyo maneno sasa ikawa ni mtu akizungumza mambo yasiyoeleweka, unaambia hadithi khurafa. Yani kama sasa hivi unasema dishi limeyumba.
Tuseme si wao tu,
Ni watu wengine wanawachafua wote.
lakini na siku moja kwamba wao pia katika itikadi zao ndo watu ambao wanakosea zaidi, lakini pia
Sio nakosea, hawapo katika usawa moja kwa moja.
wanakosea sana wao. Wapo katika usawa.
Kwa sababu sisi tulieleza hapa, yani ile lub kiini cha imani ni tanzihullah, ni kumtakasa Mwenyezi Mungu kutokamana na kufanana na viumbe na kila kitu ambacho kwamba kitu hiki kwa mawahabi hakipo. Mawahabi wanaitwa mushabbiha kwa jina la kitaalamu au mujassima.
No.
Ili jina la kitaalamu linamaanisha watu wenye kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Na mtu ukiwa na sifa hii inakuwa umetoka katika ile itikadi ya Uislamu ya uhalisia wa Uislamu. Na hata katika fiqh Shafi'i sisi ni haram kusali nyuma ya mujassim. Ameeleza hivyo Alimamu Nawawi katika Al-Majmu'. Naam, haram kusali nyuma kwa sababu salatu khalfa batil. Mtu mfano ikiwa Maka swali hotelini kwako au ukienda pale swali peke yako. Hii ndio fatwa.
Tuseme kumbe katika itikadi ya kwamba hao mawahabi itikadi yao ni mbovu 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 sana.
Najua kuna baadhi ya watu
Na hao mbona ndo tunaambiwa tuwe nao karibu, hata mashekhe zetu wanasema nafuu hata hao kuliko hao mashekhe.
sio mashekhe zetu wanaoitakidiwa kuwa ni mashekhe. Mimi huwa natumia lugha hii.
Lakini wanaojua kabisa kwa nani
Kuna shekhe, kuna watu wanaoitakidiwa kuwa ni mashekhe. Sasa mtu shekhe hawezi kusema hivyo. Wanaoitakidiwa kuwa ni mashekhe, wapiga kelele, mahatibu ndio wanaweza kusema hivyo, wahubiri ambao kwamba si wasomi.
ndio naweza kwa
Kwa sababu unapomzungumza Wahabi tunatofautiana naye katika itikadi.
itikadi
Lakini ukija kwa Shia mathalan, Shia mathalan msambulie sahaba fulani kadha. Kwa mfano
masala ni far'iyya.
sisi katika Shafi, mtu akimtukana sahaba anakuwa kafiri. Hadithi ya Mtume inaweka wazi, sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Sibabu, kutukanana na Muislamu ni ufasik, si ukafiri. Tuele hapa tunazungumza kisomi Maulana, tuzungumzi mambo ya bla bla.
Kumtukana sahaba, sahaba ni Muislamu sio Muislamu? Muislamu. Kwa hivyo inakuwa nini? Ni ufasik. Na kuna tofauti baina ya kumtukana mtu, tukisema sab maana yake ni kumtukana mtu, yani kumwaibisha mtu biduni haki. Lakini kuna mtu anakuja kuelezea uhalisia. Mathalan, mimi nakuja nasoma hadithi katika Sahih Muslim.
Naam.
Iko hadithi nasema Muawiya alikuwa akiwaamrisha watu kula mali zao kwa batil.
Ipo katika Sahih Muslim.
Fi Sahihi Muslim habib. Wewe unakuja unasema natukana. Natukana vipi? Sina Sahih Muslim, si imeelezwa. Kwa hivyo kumtukana mtu ni kama mfano ya Sheikh Ali, yani ni kushambulia tu biduni haki.
Bila
Lakini naambia watu yule bwana ana kitu fulani msimuwafiki. Mathalan huyu hapo mathalan ana harakati kule kwao za kuamrisha watu kula riba, alafu kule kwao anaonekana ni mtu mkubwa. Naambia huyu ni mtu mkubwa kwenu nyinyi, lakini kuna jambo fulani hivi msimfuate. Utaniambia nimemtukana?
bali umeelezea na watu wao na tahadhari nayo.
Bali nafikiri twende mbali zaidi. Twende mbali zaidi. Hata kuna baadhi ya watu wanamtukana Sayyida Aisha maarufu. Hawa pia ukizama zaidi katika elimu, kama wana iman, wana tauhid, hawana tajsim, huwezi kuwakufurisha. Unajua hivyo?
Hiyo ngeni.
Itakuwa ni ngeni, lakini utaelewa tu. Wako masahaba ambao kwamba walimtuhumu Sayyida Aisha wakamtukana au hawako?
Wapo.
Miongoni mwao
Ile hadithul ifki ile alikuwepo.
Hassan bin Thabit alikuweko. Soma tarehe. Hamna bintu Jahsh alikuweko. Baada ya hapo Mtume aliwatamkisha shahada au aliwapiga hadul qadhf peke yake?
Alipiga haji.
Hadul qadhf. Aliwapiga hadi ya kumsingizia nini Muislam. Aliwachapa viboko peke, hakuwasilimisha. Ingekuwa suala hili linamtoa mtu katika Uislamu, Mtume ilibidi awasilimishe. Ingekuwa ni murtadi, wangehukumiwa, kwa sababu sema kitu hiki kinatoka katika Uislamu, maana mtu anakuwa ni murtadi. Ilibidi Mtume awatamkishe shahada, lakini hakuwatamkisha shahada Maulana. Hadha kalamu ilmi taban, si mambo ya kihisia, ni kalamu ilmi. Aliwapiga hadi.
So kwamba aliwatamkisha shahada kwamba alikuwa
Kwa hivyo swala hili kumbe hata maswahaba walikuwemo katika mambo, hata maswahaba pia walikuwemo katika kuwashambulia wake wa Mtume.
hii ilitokea.
Ilitokea ndio. Kwa hivyo hata hao pia la nahkum bikufrihim, wakiwa na mukafiri nyingine ambao kwamba ni wadhih chenye kuwakufurisha kingine, tutawakufurisha, lakini kwenye hili peke yake la nukafiruhum, bali tunasema ni fusaq.
Tuseme Ustaz Shafi, inapokosekana hukumu ya wazi ya kuwakufurisha, ni bora kuacha kuwakufurisha kuliko kuwakufurisha, kwa sababu kukufurisha ni jambo kubwa zaidi.
Na wanasema yani, ikiwa kuna 99% za kwa Muislamu ambazo kwamba unaziona wewe ni ukafiri, na kuna 1% ambayo kwamba hiyo 1% inaweza kumtoa katika huo ukafiri, wanasema ipe nguvu hii 1%, 99% zipige chini, kwa sababu takfiru lmuslimi amrun adhimun jiddan.
Sasa hawa ndugu zetu ambao wanaohalalisha, ambao wanasema hawa ni makafiri kwa
Hawa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatabiria, au wanaitwa Khawarij.
ambao walikuwa hata kipindi cha Sayyidina Ali.
Hata wakati wa Sayyidina Ali ilikuwa kazi yao ni kukufurisha. Wewe mtu alimkufurisha Sayyidina Ali, wewe unashangaa sasa hivi.
Na lakini Sayyidina Ali pia hata mpaka akawa anaulizwa watu, bwana, watu wako wanakupinga hawa, wanakunani? Anasema lakini hao ndugu zangu pia.
Ikhwanuna baghaw alaina.
Mashaallah, maneno ya Sayyidina Ali
Lakini Mtume alisema yamruquna min ad-din kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, hawa wanatoka katika dini kama hivi vile mshale unavyotoka katika upinde.
ndo kazi yao.
Ndio walivyo,
Tuseme sasa hawa ndo harakati ambazo walizokuwa. Lakini ukirudi hata katika historia pia Ustaz Shafi, ni watu ambao walioanzisha hizo harakati za kuangalia Ibn Taymiyyah wanasema kwamba ni ambao ni ulama katika ijma'i ya ulamau, hakuna ulama ambaye aliyosema uharamu wa kutawasali, lakini wao walisema mtu akitawasali kafiri.
yakunu kafira, kwa sababu hawa mawahabi Ni huwa naoita ni magaidi. Magaidi kwa sababu ugaidi wa vitendo ni mazao ya ugaidi wa kiitikadi. Ugaidi wa kiitikadi, huyu kafiri, hivi jitu la bidaa, hivi halalu dam. Ibn Taymiyyah katika Al-Fatawa Al-Kubra, sio Majmuu Al-Fatawa, katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Kubra aulizwa kuhusu mtu anayetamkania, sema hadha mubtadi, ataambiwa. Akaulizwa tena, akiambiwa akaendelea kutamkania, asema yustatab, atatakiwa tubu kutoka katika ukafiri. Fa in taba, akitubu kutoka katika ukafiri, wa illa qutil.
Tuseme ni itikadi hizo.
Nia Maulana, masala fiqhiyya far'iyya. Mtu anayetamkania kwa Ibn Taymiyyah ataambiwa bwana, huu ni ukafiri, usipouacha tunakukufurisha, tukishakukufurisha tunakata shingo yako. Kwa hivyo.